Mange Kimambi ameamua kumchana Sallam SK kutokana na kile ambacho amemwandikia P-Funk Majani. Kama unafuatilia utakumbuka kuna mkwaruzano kidogo maneno yalitokea huko mtandaoni kati ya Baba Levo na P-Funk, wakajibizana huko vibaya sana, kitu ambacho wengi waliona kama ni kudhalilishana tu huko mtandaoni. Sasa ugomvi huu umekuja kuingiliwa pia na Sallam SK ambaye naye aliingia kama manager kwa sababu ya P-Funk kuigusa biashara yake ya WCB. Alichokifanya, kama umepitwa na comment ya Sallam, aliandika tu kwamba P-Funk, oi bro, umefanya nini kwenye industry zaidi ya kuwapiga wasanii na kuwachukulia haki zao? Sasa hivi unatetea mtu anayekulelea mzazi mwenzio na mwanao au? Get your facts right. So hapa Sallam alikuwa amemwandikia hivi P-Funk akijibu kile ambacho P-Funk alikiandika kwenye post ya Baba Levo kuhusu masuala ya WCB kwamba mikataba yao imekuwa ni ya kuwakandamiza wasanii na ni mibovu. Sasa Mange Kimambi amekuja kwenye page yake ya Instagram na kuweka screenshot ya hizo comments, alafu akaandika Wasafi, Majani ana matatizo yake ila amewaambia ukweli, na badala ya kumjibu kwa facts, nyie mnaenda kwenye personal attacks zinazohusu Harmonize kutembea na familia yake. Ila kipindi kile Ommy Dimpoz alipoongea kuhusu Mama Diamond mlikasirika sana kwa sababu kaingiza mambo ya family, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Alichosema Majani ilibidi kijibiwe kwa facts. Dai mwenyewe alisema kwa mdomo wake kuwa alibeba wimbo wa Mbosso kwenye Foa. Je, alimlipa rights zake juu ya ule wimbo? Naongea sababu kumbukeni, Wasafi mliingia mjini kwa kumchafua Ruge Mutahaba kwa kukandamiza wasanii. Haya, nyie leo mnafanya nini? Mlivyoingia mjini mlibeba wasanii wote wa zamani ambao walikuwa hawaelewani na Clouds, kina Dudu Baya, sijui nani mkadai hao wasanii walipotea sababu ya Ruge. Haya, mliishia wapi na wale wasanii? Mbona hawako tena? Mlidhani kazi ya kudili na wasanii ni rahisi? Kila msanii wa Wasafi akipata jina tu ana sepa zake. Hiyo yote ni sababu ya mikataba mibovu ya ukandamizaji. Msanii atakayebaki hapo labda ni Zuchu tu. Hiyo sababu ya, ameandika maneno mazito kidogo hapa. Siku akiacha kupewa naye huyo hakai Wasafi, maana juzi tu airport alishindwa hata kulipia ushuru akaacha mabegi airport, hana hela. Si Rayvanny si Hamo, miaka yote waliokaa WCB hakuna aliyeweza hata kununua kiwanja akajenga nyumba. Na wewe Sallam unamuuliza Majani kaifanyia nini music industry ya TZ? Come on man, are you serious? Majani ni godfather wa Bongo Flava. Baada ya Ruge anaweza fuata huyu kati ya watu waliokuza mziki wa Bongo Flava. Unajifanya umesahau miaka ile Bongo Records ndo ilikuwa everything in town. Leo unamuuliza swali la kipuuzi kama hilo. Huyu ndo alifanya mpaka watoto wa kishua wa Masaki huko waka fall in love na Bongo Flava. Mnasubiri afe ndo mwanze kumuita legend? Give him his flowers akiwa hai. Huyu jamaa mambo mengi, ila don't disrespect him kwenye issue ya Bongo Flava. Wewe Salamu umeifanyia nini music industry ya Tanzania? Maana kama Dai alikuzwa na Ruge na akamenejiwa na Ruge, wewe umeifanyia nini industry zaidi ya majungu? So hapa Mange anaandika akiingilia kile ambacho kimetokea kati ya Baba Levo, P-Funk Majani, na baada ya hapo Sallam SK kuja kuingia na kuandika hicho ambacho umekisikia. Sisi pia tumeshatoa mtazamo wetu kupitia recap ambayo itapanda hapa muda sio mrefu, lakini nawe pia una nafasi ya kushare ama kuweka mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi amekiandika. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.